Kwa kina.
When we talk about digital identity, people start thinking about the Huduma number. The digital identity we are talking about is not the same thing as the Huduma number, both in terms of objective and context.
I am therefore excited to announce that KUCCPS has completed processing applications of the 2022 KCSE.
Na madhumuni ya kupiga kura ni jaribu kupata mshindi aliyoshinda na yule ambaye ameshindwa. Kura ilipigwa, tukaenda mpaka Supreme Court.
Ni saa 7 kamili majira ya Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa kina na Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi na iliyo katika safu ya radio bora zaidi nchini. Jina langu ni Edwin Simiyu. Miongoni mwa tuliokuandalia, hakuna Mkenya atalazimishwa kuchukua kitambulisho cha kidijitali, serikali imesema hayo. Vilevile, Wizara ya Elimu yatangaza uteuzi wa wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2022. Pia tuna mapya kwenye matukio ya spoti. Serikali itahakikisha Wakenya wanapata vitambulisho vya kitaifa vya kidijitali kabla ya kukamilika kwa mwaka 2023. Kwa mujibu wa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo, mpango huo unanuia kurahisisha huduma kwa Wakenya mbali na kuboresha utendakazi katika idara mbalimbali za serikali. Aidha, waziri Owalo anasema kwamba vitambulisho vya kidijitali vitakuwa muhimu katika kuhifadhi data ya kibiolojia ya watu binafsi na pia kupunguza msongamano wa watu ndani na nje ya ofisi za serikali, na kwamba hakuna Mkenya atalazimishwa kuchukua vitambulisho vipya vya kidijitali kama ilivyokuwa kwenye huduma namba. Vilevile, waziri Owalo anasema huduma zote za serikali zitakuwa kwenye mtandao wa eCitizen kufikia mwisho wa mwaka huu 2023.
We have embarked on the process of pursuing a digital identity for all Kenyans. When we talk about digital identity, people start thinking about the Huduma number. The digital identity we are talking about is not the same thing as the Huduma number, both in terms of objective and context. The Huduma number was meant to facilitate the development of an electronic population database. Is that we need a virtual means through which government can confirm that you are whom you claim to be. And if the answer is in the affirmative, then Kenyans can consume government services from the comfort of wherever they are without physically visiting government services.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza uteuzi wa wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa KCSE mwaka 2022. Kwa mujibu wa Waziri Machogu, wanafunzi walioteuliwa watajiunga na vyuo vya kiufundi, vyuo vikuu na vyuo vya ufundi anuai humu nchini. Wanafunzi 870,561 wamefaulu kupata nafasi katika vyuo hivyo. Miongoni mwa watahiniwa 870,561 ambao walifuzu kujiunga na vyuo vikuu, Waziri Machogu alisema kwamba watahiniwa 285,698 pekee waliwasilisha maombi kupitia tovuti na kwamba wanafunzi 285,000 na vilevile 167 walifanikiwa kupata nafasi za shahada, stashahada na vilevile kwa kozi za sanaa katika vyuo 282 vya mafunzo.
I am therefore excited to announce that KUCCPS has completed processing applications of the 2022 KCSE cohort and other applicants for placement university and TVET programs, which as strictly based on merit and choice. I commend the KUCCPS board, management and staff for reforming the application portal and displaying the cost of degree and TVET courses, which enabled applicants to consider financial implications among other factors. The focus of today's placement research is on those who applied for places in universities, national polytechnics and other TVET institutions, as well as secondary teacher training colleges this year.
Katika hafla hiyo, Wizara ya Elimu pia imezindua mpango wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu ambayo inaenda sambamba Na ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza.
The government will now provide scholarships and loans to students who will be joining universities and TVET institutions effective 2023-2024 financial year. The model introduces a student-centered funding model rather than block funding to institutions. Fundamentally, grants, scholarships will now be awarded on a need basis, just like loans have been awarded in the past. In the new funding model, all scholarships, loans and bursaries will have to be means tested for each loan applicant.
Hayo yakijiri, walimu wametishia kutosimamia mitihani ya kitaifa mwaka huu 2023. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha walimu KNUT Collins Oyuu, walimu hao hawajapokea fedha zao za kusimamia mtihani ya mwaka jana. Wameipa Wizara ya Elimu hadi leo kuhakikisha kwamba fedha hizo wanapata fedha hizo.
Why have you not paid these teachers? We are recommending as Kenya National Union of Teachers, if these teachers are not paid as per what we were told by end of July, teachers, tafadhali, don't present yourselves to invigilate exams this time round. Fanya kazi ulipwe. And if anything, this is just a token. That is why we refer to it as honoraria. It is not a pay, it is not an allowance, it is just honoraria. Just to give you some honor, a little bit of coins to appreciate you. Tumetazama mtihani, tumemaliza, the exams have been marked, candidates have actually qualified and taken to other institutions, yet you have not been paid. We are saying, because you are told it is now factored in the budget. If you are not paid by the end of July.
Serikali inatarajiwa siku ya Alhamisi wiki hii kuzindua chanjo ya ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti ambazo ugonjwa huo umeenea zaidi. Kampeni hiyo ambayo inaanza tarehe 3 ambayo ni Alhamisi wiki hii itakamilika tarehe 12 juma lijalo. Inalenga watoto kati ya umri wa mwaka mmoja na zaidi ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Mary Muthoni ni katibu katika idara ya afya ya umma.
Vaccination that is starting on the 3rd of August to ensure that children who are 1 year and above are protected from whatever diseases that may come, especially cholera. And we are also encouraging people to keep their households hygiene, high level of hygiene in their households, ensure that the environment is clean, ensure that you're drinking clean water and possibly boiled water.
Aidha, wizara hiyo pia itaanzisha kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu miongoni mwa watoto kati ya umri wa miaka 15. Hatua hiyo inatokana na takwimu ambazo zinaonyesha kuwa asilimia 11 ya waathiriwa wa ugonjwa wa kifua kikuu nchini ni watoto walio chini ya umri wa miaka 15. Aidha, wito umetolewa kwa wazazi kutopuuza dalili za kikohozi kwa watoto wao wakati huu ambapo wizara hiyo inajiandaa kuanzisha kampeni ya chanjo kukabili ugonjwa wa kifua kikuu. Wafuasi wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Busia wameunga mkono mazungumzo ya pande zote mbili za kisiasa, wakisisitiza lisiwe swala la kugawana vyeo serikalini. Viongozi hao wamemtaka Raila Odinga kukubali ushindi wa Rais William Ruto na kushirikiana naye kwa manufaa ya Wakenya. Viongozi hao wana matumaini kuwa mazungumzo yataimarisha uchumi wa nchi.
Na madhumuni ya kupiga kura ni jaribu kupata mshindi aliyoshinda na yule ambaye ameshindwa. Kura ilipigwa, tukaenda mpaka Supreme Court na Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto akaambiwa kuwa yeye ndio rais. Mazungumzo, watu wazungumza, manake binadamu lazima kuzungumza.
Mazungumzo kwa hao viongozi wetu ifanyike, na mazungumzo ni kwa sababu ya amani tu. Watoto wetu wamepotea, mabwana zetu wameuawa, ndugu zetu wameuawa. Kwa hivyo sisi tunataka nchi iwe na amani.
Katika uchambuzi leo hii tunaangazia swala serikali na upinzani kukubali kuketi kwenye meza ya mazungumzo chini ya aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Je, mwelekeo ni upi? Yapi yatangaziwa? Mazungumzo hayo yatafaulu mara hii licha ya misimamo mikali? Mwanahabari wetu Robert Lokorwas ana maelezo zaidi.
Baada ya mazungumzo kati ya serikali na upinzani kukwama chini ya kamati ya maridhiano kufuatia misimamo mikali kutoka pande mbili, Wakenya waliochoshwa na maandamano wameonyesha matumaini ya kusitishwa kwa machafuko yanayotokana na maandamano baada ya serikali na upinzani kukubali kuketi kwenye meza ya mazungumzo chini ya aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo.
Hata hivyo, masuala mengi yangali yanaibuliwa kuhusu mapatano hayo kwa kuwa misimamo mikali ingali inajitokeza kuhusu yanayopaswa kujadiliwa kwenye mazungumzo. Kabla Rais Ruto kukutana na kiongozi wa upinzani, mkutano wa kwanza wa kisiri ulikuwa kati ya Obasanjo, Raila Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mikakati ya mazungumzo zaidi yakiendelea, Rais William Ruto amesema kuwa suala la gharama ya maisha halitajadiliwa kwenye mazungumzo kwa kuwa ni mojawapo ya ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza na tayari imeanza kutekelezwa, akisisitiza kuwa swala la maandamano kusitishwa ndilo litakuwa mjadala.
Mimi nataka niwaeleze mambo ya gharama ya maisha iko kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Haitaendelea ya kwamba ati kuna kiongozi present, past or future mwenye atapanga vita.
Wandani wa Rais Ruto wamesema kuwa upatanishi wa serikali na upinzani haijafikia kiwango cha mazungumzo yanayojumuisha wawakilishi wa Umoja wa Afrika na kimataifa, wakisisitiza misimamo yao dhidi yanayopaswa kujadiliwa kwenye mazungumzo hayo.
Do not cheat Kenyans that we are in an international crisis.
If we want to lower the cost of living, it's not by going to sit in strange places to talk with strange people.
Ingekuwa mazungumzo kati ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila inaweza kupunguza bei ya unga, tungemshurutisha rais akae na Mheshimiwa Raila, lakini tunajua wazi ukitoka hapo nenda duka lolote utakuta bei ni ile ile.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Herman Manyora anasema licha ya mivutano inayojitokeza mazungumzo yatafikiwa.
Watu ambao wanazozana, wanalimbana, labda wako katika vita, hawawezi siku ya kwanza tu kuketi na kucheka na kukunywa chai. Pande ingine inakuwa watu na watu wenye misimamo mikali. Kwa mfano, watu walikuwa wanamwambia Kibaki, achana, huu utawala ni wako, achana na Raila, lakini Kibaki anaona nchi itachomeka. Upande wa Raila kuna wale walimwambia, wewe ndio ulishinda bwana, unakubali namna gani kuketi na Kibaki? Kibaki aende Othaya, huu ushindi ni wako. Hiyo ni kawaida, lakini hatimaye watu huwa wanaanza mazungumzo.
Kwa upande wake, mtaalamu wa masuala ya utawala Fred Ogola, mazungumzo hayo iwapo yatafikiwa yatalenga tu kusuluhisha mzozo wa kisiasa kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, na masuala mengine yanayoathiri mwananchi wa kawaida hayatazingatiwa vile. Manyora ameeleza masuala ambayo ameyataja kuwa muhimu kujadiliwa kwenye mazungumzo hayo ili kusitisha migogoro yanayojitokeza kila baada ya uchaguzi mkuu.
Jambo la kwanza ni mambo ya maandamano, isitishwe kabisa, isha, tuwe na utulivu, tuwe na amani. Upande wa siasa, mambo ambaye hayawezi kungoja ni kwa mfano tume ya aibu, hiyo mara moja iundwe, wakubaliane. Lakini kabla ya hayo wagusie mambo ya uchumi, tukubaliane ni vipi tutaketi chini ili tupate suluhu la kudumu kuhusu uchaguzi na masuala mengine ya siasa.
Mimi ni Roba Lokurwas.
Kauli ya leo.
Wakati viongozi wanazozana, wewe umeona mtoto wa kiongozi yoyote akiwa mstari wa mbele kwa maandamano? Umeona mtoto wa kiongozi yoyote? Saa hii tunazungumza kuhusu watoto wa watu ambao wameuliwa. Umesikia kuna kiongozi ambaye mtoto wake amekufa kwa hiyo maandamano? Kuna kiongozi yoyote? Kuna mwenye hata ndugu yake amekufa? Na wewe unajitolea ati unapenda binadamu mwenzako mpaka unaenda ku raid police station, unapigana na polisi ambaye yako na bunduki. Kichwa yako inafanya kazi? Siku ile watasalimiana, maisha yao itabadilika, lakini yako na mtoto wako ambaye ameumia.
Kauli ya leo.
Sasa napisha matukio ya spoti.
Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo.
Bambam kabisa mwanamichezo, karibu tumakinike viwanjani. Tuanze na kocha wa zamani wa Harambee Starlets, namzungumzia Charles Okere, ametwikwa tena jukumu la kuongoza mabingwa ligi kuu ya wanawake ya Kenya KWPL. Nazungumzia Vidosho wa Vihiga Queens katika dimba la baraza la mashirikisho ya mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati CECAFA itakayofanyika Kampala, Uganda kuanzia tarehe 12 hadi Agosti tarehe 30 mwaka huu. Okere ambaye anahudumu kama mkufunzi msaidizi wa Tusker ambao ni mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya shirikisho la soka hapa nchini atasaidiwa na kocha Boniface Nyamunyamu aliyeongoza timu hiyo kunyakua taji la mwaka 2022 mwaka 2023. Okere aliongoza Vihiga kutoa ubingwa wa CECAFA mwaka 2021 jijini Nairobi ambapo waliwazaba CBE ya Uganda mabao 2-1 katika fainali kwa mara ya kwanza. Mwaka huo huo Okere alichukua jukumu la kuinoa timu hiyo katika ligi ya mabingwa shirikisho la soka Africa Cup, japo warembo hao walitupa nje ya michuano hiyo katika awamu ya makundi baada ya kutitigwa 4-0 na River Angels ya Nigeria mjini Cairo, Misri.
Timu iko sawa na mipangilio yote iko. Mchezo itakuwa rahisi kwangu Sababu pia mimi niko na wachezaji wenye wako capable kucheza hiyo mpira ya kucheza. Itakuwa rahisi kama wataicheza. Sisi tuko na mbinu ya, hatuna sahi mbinu ya kucheza, tuko na mbinu sahihi ya kuchukua kikombe. Mpira ni mchezo wa makosa. Tumerekebisha hiyo makosa. Think kwa kiwango kidogo tumerekebisha. Itakuwako ngumu pia kupata ile mabao yenye ilipata tukicheza nao. Saa hii siwezi sema makosa yangu nimerekebisha, niko sure, niko na imani kuwa nimeyarekebisha.
Mabingwa hao mara tatu wa KWPL waliingia kampeni Julai 23 mwaka huu na wamekuwa wakifanya mazoezi kwa minajili ya kujisuka katika makala yajayo katika uwanja wa Camp Toyoyo hapa jijini Nairobi. Kikosi hicho kimeimarishwa na mlinzi Phoebe Okech ambaye alirejea Vihiga kutoka Hakkarispor Women FC ya Uturuki baada ya msimu mmoja pekee na klabu hiyo. Wachezaji wa kati wa Trans Nzoia Falcons amzungumzia Martha Amunyolete na Tumaini Waliaula, mshambuliaji Eunice Mwangi kutoka Mathare United Women na beki Ida Atieno kutoka Gideon Starlets ni baadhi ya nyuso mpya zinazofanya mazoezi na timu hiyo. Kule ughaibuni, winga wa Senegal namzungumzia Kimbonga Sadio Mane mwenye umri wa miaka 31 anatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu hii leo na Al Nassr kule Uarabuni baada ya kukubaliana mkataba wa pauni milioni 24 kumsajili kutoka Bayern Munich. Huko hayo yakijiri, Manchester City wana imani kwamba watakamilisha mpango wa kumnunua beki wa kati wa RB Leipzig na Croatia Josko Gvardiol mwenye umri wa miaka 21 kabla ya dirisha la kiangazi kufungwa. Maridadi mwana michezo kufikia posa la awalaba. Mimi ni Lucky Heriano.
Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo.
Na kufikia hapo nakamilisha matukio kwa kina na Radio 47 inayoko kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 20374. Nambari ni 20374. Pia tembelea wavuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu, juu mengi kuhusu vipindi, watangazaji wetu wenye haiba, vilevile yanayojiri mitandaoni. Kuanzia saa 8 kamili ungana na mwenzangu Collins Lusweti kwa matukio zaidi kwa fupi. Jina langu ni Edwin Simiyu.